Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwenye taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku amemvaa Diamond Platnumz na kumwambia kwamba wewe kijana sasa hivi muziki umeshakuishia. Wewe kijana umefikia mwisho. Sasa hivi ni zama za kina Rayvanny, ni zama za kina Harmonize. Yote hii imekuja ni baada ya Diamond Platnumz kwenda siku ya jana alikuwa Zanzibar, alikuwa anafanya show na show ile ilikuwa ni ya bure kabisa. Kilikuwa kuna viingilio, kulikuwa hakuna pesa yoyote ambayo inatolewa, na hii ilikuwa ni kwenda kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo manake walienda kule kwa ajili ya kumpongeza vitu kama vile kwa kuweza kuteuliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa kule na show ilikuwa inafanyika kule, watu walijitokeza, lakini Mwijaku anasema kwamba hao watu walikuwa ni wachache sana, yani kulinganisha na ukubwa wa Diamond Platnumz, halafu tena show ni ya bure, hao watu ni wachache sana. Akasema kwamba watu walikuwa busy juzi na Harmonize, ndio maana wewe wakakususia hata kama ilikuwa ni bure wakashindwa kuja. Huyo ni Mwijaku akasema, Mwambino, zama zako zimefikia tamati. Wewe sasa hivi mziki hauwezi, mziki umeshakushinda, inabidi ufanye vitu vingine tu, uendelee kubaki kuwa mjasiriamali, lakini masuala ya mziki wewe yameshafikia ukingoni. Kwa maanake Diamond inabidi tu focus kwenye vitu vingine na sio mziki, kwa sababu mziki kulingana na maelezo ya huyu mwamba maelezo ya kwake Mwijaku anasema kwamba umefikia tamati, fanya mambo mengine ya kukuingizia pesa na sio mambo ya mziki. Sasa tuangalie kwanza hiyo video ambayo Diamond alikuwa anaimbisha mashabiki zake huko Zanzibar. Hapo tuone Mwijaku anasema nini hapa. Kama mtoka kuangalia, Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino umefikia tamati, Mwambino kafikia tamati. Kwamba Mwambino sasa hivi kafikia tamati, ameishiwa kabisa. Mwambino Zanzibar vipi? Show ya bure na watu hawajajaza, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwendo umeumaliza. Ni aibu kubwa sana, yani show ya bure na watu haujajaza. I say tuseme mwendo umeumaliza. Huyu akaja akamwambia kwamba show ya Mwinyi bana, show yenyewe ilikuwa ya Mwinyi. Basi kwamba hivi huyo unayemwita Mwambino, maisha yako si unamtegemea yeye apige show ndo upate hela ya kula? Akiamua kukaushia brother, si utakufa na njaa wewe? Hebu mheshimu basi mtu ambaye anakulisha, mtu ambaye anakufanya unavaa, mtu ambaye anakusababisha wewe una drive gari. Inabidi umheshimu, mpe heshima yake, sio kumtukana mzee baba, sio vizuri. Wasema ila we jamaa hueleweki kama nywele, leo upo kichwani, kesho upo kwa pani, kesho kutwa uko kidevuni. Yani kifupi ni kwamba haueleweki. Mara Mwambino unamsifia, mara Mwambino unampondea. Sasa sisi tujue kipi? Wewe uko upande gani? Hueleweki kabisa Mwijaku, mimi sikuelewi hata kidogo. Unasema wewe amshukuru sana huyu jamaa, hapendagi ugomvi wala kumhukumu mtu hapendi kwa lolote utakalofanya, yeye kwake ni fresh tu. Diamond ashavuka hizo level za kuchukiana na watu, yuko busy na maisha yake, anapush maisha yake, anajua hata akikuchukia wewe anakuzidi kila kitu. Kwa hiyo ni bora tu akaendelea na kazi zake na sio kujibizana na watu wajinga kama wewe Mwijaku. Kama Mondi bana ashagatoka kwenye level za kwanza tena kuweka mabifu, kuchukizana na watu. Yanachoangalia sasa hivi ni kufanya nini aweze kusonga mbele, afanye kitu gani aendelee kupata pesa kwenye mziki wake na maisha yake. Ama bifu ya kuweka na kina Mwijaku hana huo muda. Ashagatoka kwenye hizo level kulingana na mashabiki zake hapa wanavyosema kwamba yeye hizo level si zake, ashagajitoa kitambo sana. Kwa hiyo mchukieni tu, lakini yeye hana shida na nyie. Chuki chukieni, hana shida na kina Mwijaku. Anasema kwamba lakini Mwijaku, mbona sikuelewagi mzee baba? Wasema wewe acha ukwale, haya Kajala ameachika, nenda sasa kaolewe wewe. Ninyi machawa tutawachunguza mbeleni, maana upuzi unazidi kuwa mwingi na ujinga ambao hauna faida yoyote. Hata ukimwongea mtu kama Diamond ameweka kuzidi kila kitu, wewe una faida gani kwenye jamii? Una issue gani ambayo itatufanya sisi tujivunie uwepo wa Mwijaku? Jinga wewe.
Usema wewe si mshabiki, mshabiki zako anatukela, mara umuunge mkono, mara umponde, which is which. Wasema mbona unakuwa na roho ya uchawa? Punguza majungu mbwa wewe. Mbona wewe bila Simba mbwa wewe hauendi chooni kutwa kumtukana, amekosea nini kwani? Wasema nakubali sana, una promote kiakili sana show za Mwamba. Nasema inakuhusu nini? Andaa show na wewe nenda kajaze. Shida iko wapi? Wasema wewe mpumbavu, hiyo show ya jana, tafuta show ya jana uone, pumbafu wewe. Nasema hiyo show sio ya jana, tafuta show. Wasema katika sehemu ambayo usitegemee mashirikiano ya show hata kama ni bure, mojawapo ni Zanzibar, hawanaga shobo, sijui ni kwa nini. Huyu anasema kwamba sema we mwenyewe ni tahila tu na akili. Nilisikia watu wa Zenji Mwambino huwa hawamkubali, wanampenda Harmonize kinyama, ndio maana Harmonize alijaza na ikiingilio ilikuwa walikuwa wanalipa pesa, lakini kwa Diamond Platnumz ni bure na watu hawajajitokeza. Wasema lakini kama pesa yake kapewa hamna shida. Wasema kwamba wa Makonde au watu wa kusini hawanaga makelele kabisa, na huwezi kukujibu, unalelewa na mkeo, maana alikutoa na akakuhifadhi, dawa za Kigoma zinakubeba. Wasema haki, nimecheka nyie watu mnaojiita machawa, shikamoo. Ila Harmonize mdogo wangu, amini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yaani vita wanavyopiga vitakuja viishe na maneno ambayo wanakutukana yatafikia mwisho. Amini tu, wewe usiumishe na maneno ya watu, endelea, ni swala la muda tu, haya yote yatakwisha. Wanasema kwamba tena nao walioenda ni wanachama wa CCM, lakini sisi hatujielewi, hatuwezi kwenda kushabikia mambo ya vyama. Wasema huku Zanzibar sisi huwa kuna miezi maalum ya kazi na kula bata. Sasa hivi msikurupuke kuja kufanya show, tuko bize na kutafuta hela. Mwezi wa hela huu jamani, wageni wengi tunalala makazini. Wasema kwamba acha zako, uwanja umejaa wewe. Wasema afu kamera hataki kuonyesha nyuma ya watu na hataki kushuti kuonyesha jinsi gani amejaza watu wengi. Ni roho mbaya tu wa wewe na huyo kamera. Huyo anayechukua video ni roho mbaya tu, wanamwonyeshea Mwamba, lakini Mwamba alijaza watu. MWIJAKU, acha uongo, acha kudanganya watu kwamba hakujaza. Mondi amejaza watu tena wengi sana, lakini yeye MWIJAKU anachokisema kwamba show ni ya bure, kwa hata kama amejaa, lakini show ni ya bure, anaona kama vile haina maana, yani hamna kitu chochote cha maana. Show haina watu, show ni ya bure. Kwa sababu kwamba hayakuhusu MWIJAKU, tuache sisi na Diamond wetu. Weka comment yako chini, tutapita nayo na sisi baadaye.